Eneo hili la kusini magharibi mwa hifadhi hii ya taifa Mlima Kilimanjaro, na hapa ni moja kwa moja kutoka eneo la Machame Gate, mita 1800 kutoka usawa wa bahari.
This is a phenomenal mountain you have, highest freestanding mountain in the world. People all around the world wants to go and climb it. And fantastic to see national television here today.
Wapo ambao wamesema na mimi mwenyewe naweza nikakiri kwamba mlima bila wagumu hauendeki. Ni safari ya Brad, mpiga kinubi maarufu duniani, kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro, na hii yote akiazimia kuivunja rekodi yake ya Guinness katika eneo hili. Pamoja nami nipo na tour leader au kiongozi wa safari hii. Good morning, sir.
Hi, good morning, Dato. Great to be here again.
Thank you. How are you?
I'm absolutely fantastic. Look what a glorious day.
Are you ready for the safari?
Ready for the safari, ready for the mountain. I've been 65 times here on the summit.
65 times.
And I'm an old age pensioner.
65 times at Uhuru.
Yes, and the first person in the world to climb Mount Everest north and south, seven summits. So this is my passion, bringing people to Kilimanjaro. 2,000 people on the summit so far.
Wait, wait. Jamani, huyu bwana amepanda mlima Kilimanjaro kwa zaidi ya mara 65 kwa umri wake huu. How old are you?
I am 66, an old age pensioner, and now I just come back from 100-day trekking.
Jamani, kwa Watanzania ambao wana umri chini ya miaka 40, hii ni challenge kuhakikisha nao wanapanda mlima Kilimanjaro hata kufika tu katika kituo cha kwanza kwa maana ya Mandara. Huyu bwana ana miaka zaidi ya 60 na anapanda mlima huu zaidi ya mara 65. All the best.
And the best to you too, and I look forward to seeing you again, and hopefully success on the summit of Kilimanjaro Irish Harp Concert, biggest in the world, Guinness Book of Records.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.